Hi, shalom, this is Charity and welcome back to my YouTube channel. Na leo ningependa kuongelea kuhusu namna ya kujua kusudi lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Most of people, they don't know who they are. They don't know their purpose, they don't know their assignments, they don't know their callings. So, nitashare na wewe vitu ambavyo mimi vimenisaidia kutambua kusudi langu au namna ambavyo Mungu amenifunulia kusudi langu hata nikaweza kulijua. Bwana Yesu asifiwe sana. So, let's start. I remember niliokoka some years back. Baada ya hapo nikawa namuuliza Mungu, who am I? Mimi ni nani? Nataka kujitambua mimi ni nani? Hilo lilikuwa ni ombi langu la siku za kwanza kwanza kabisa nilipookoka. So wewe ambaye bado hujajijua ni nani, ili ujijue wewe ni nani, kwanza weka a demand ya kutaka kujitambua. Weka shauku ya kutaka kujitambua. Na unapoweka shauku ya kutaka kujitambua, then unachukua step ya kwenda kuomba na kumuuliza Mungu, mimi ni nani? Kwenye Biblia kuna watu tofauti tofauti waliambiwa wao ni kina nani kutokana na vitu tofauti tofauti. Nikisema kutokana na vitu tofauti tofauti, namaanisha kutokana na vyanzo tofauti tofauti. Kuna watu ambao waliambiwa directly na Mungu, lakini kuna watu waliambiwa na Mungu in direct way. Nikisema waliambiwa direct na Mungu, ninamzungumzia mtu mfano Jeremiah. Biblia inasema kwamba tangu ukiwa tumboni nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. So Jeremiah aliambiwa kuwa who he was with God. Mungu direct alimwambia Jeremiah, wewe ni mtu fulani. So kuna watu ambao wataambiwa na Mungu direct, labda kwa njia ya kusikia sauti kwamba wewe nimekuita kuwa nabii, wewe nimekuita kuwa mfanyabiashara, wewe nimekuita kuwa mwanasiasa, kama Jeremiah alivyoambiwa. Lakini pia kuna mtu mwingine unaweza ukaambiwa kupitia baba yako wa kiroho. Elisha hakujua kwamba yeye ni nabii, lakini Mungu aliongea na Elia akamwambia kwamba nenda kampake mafuta Elisha akae nafasi badala yako. So Elia ndo anaenda anaachilia vazi lake juu ya Elisha. Baada ya hapo Elisha anajua kwamba okay, so I am a prophet. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna Daudi ambaye hakujijua kwamba yeye ni mfalme, lakini kupitia Samueli anaambiwa na Mungu, nimejipatia mfalme kwenye nyumba ya Yese Bethlehemu, nenda kwa Yese, kuna mfalme wangu pale. Samueli anaenda anakuja anampaka mafuta Daudi. Kuna mtu ambaye Mungu atakwambia in direct way, lakini kuna mtu ambaye Mungu atakwambia indirect way. Indirect way atatumia labda watumishi, atatumia watu wanaokuzunguka, atatumia watu wa kanisani kwako. Utashangaa, mbona kila mtu ananiambia labda mimi nina tabia fulani? Mbona kila mtu ananiambia labda mimi nafanana kama mchungaji? Mbona kila mtu ananiambia mimi nafanana kama mfanyabiashara fulani? Mungu hutumia hizo njia zote kuweza kumfunulia mtu kwamba yeye ni nani. So, hebu jitazame wewe mpaka hapo ulipo. Kuna mtu yoyote au mchungaji wako au watu wa kanisani kwenu au marafiki zako wamewahi kukwambia wewe una karama hii, wewe una kitu fulani, kutokana na namna ambavyo unaishi nao? Hiyo inawezekana ikawa ni njia ambayo Mungu anakujulisha wewe ni nani, lakini hujapay attention. Bwana Yesu asifiwe sana. Another way ambayo Mungu anaweza kufunulia wewe ni nani ni through dreams, ndoto. Unatakiwa kuwa makini sana na ndoto zako, yaani ndoto zako usizichukulie poa kabisa. Mimi I remember the first thing ambayo Mungu alitumia kunijulisha who am I ni through dreams. Nilikuwa ninaota ndoto tofauti tofauti. Hicho kipindi ambacho nakuelezea kwamba nilikuwa namuuliza Mungu mimi ni nani, nakumbuka niliota ndoto the whole week. Niliota ndoto ambazo zilikuwa zinanionyesha karama zangu zote nilizozibeba, huduma yangu yote, yaani wiki nzima. Leo unaota kitu fulani, kesho unaota kitu fulani, kesho kutwa unaota kitu fulani, mpaka wiki inaisha, alafu sikupay attention. Sikupay attention. After some times ndo nakuja kujua kwamba si zile ndoto nilizokuwa ninaziota, si ndio hichi kitu? Zile ndoto nilizokuwa naota, si ndio hichi kitu? Ile ndoto niliota siku ile, si ndio hichi kitu? So pay attention to your dreams. Mungu anaongea na wewe kupitia ndoto, especially kwa wale watu ambao bado hawajaanza kumsikia Mungu. Mimi hicho kipindi nilikuwa sijaanza kumsikia Mungu kwa sauti, sikuwa nimeanza kuona vision. So alikuwa anaongea na mimi sana kupitia ndoto, na alinieleza kusudi langu kupitia ndoto.
Kwa hiyo kama unamuuliza Mungu wewe ni nani, pay attention to your dreams, pay attention to your dreams. Na unapoota hizo ndoto, jitahidi kuandika ndoto zako. Hiyo itakusaidia kukumbuka, kwa sababu kuna watu ambao wanaota ndoto, wakiamka wanaikumbuka ile ndoto, lakini baada ya muda kidogo wanasahau kitu walichokiota. Ndoto inakuwa imepotea na ujumbe ambao Mungu amekuwekea. Bwana Yesu asifiwe sana. So pay attention to your dreams na jitahidi upate maana ya hiyo ndoto, itakusaidia kujijua wewe ni nani kama Mungu anakuelezea wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamuona Yusufu alielezewa kupitia ndoto akafunuliwa yeye ni nani, lakini hakujua, ila alipompelekea baba yake kumtafsiria, baba yake anambia, ina maana wewe utakuwa mkuu kuliko ndugu zako, ina maana mimi na mama yako tutakusujudia, ina maana this and that. Ona, Yusufu alieleza kuwa yeye atakuja kuwa nani, mtu mkuu kwa mbele kupitia ndoto. So pay attention to your dreams. Mungu anaweza akawa anakufunulia wewe ni nani kupitia ndoto. Tumeona anaweza akakwambia kwa sauti kama Yeremia, tumeona anaweza kukwambia kwa ndoto, tumeona anaweza kukwambia kupitia watumishi tofauti tofauti. Mimi alitumia hizo njia zote, yani hakuishia kwenye njia moja kunijulisha kwamba mimi ni nani. Aliniambia kupitia ndoto, akaniambia kupitia watu wanaonizunguka. Watu wanaonizunguka walikuwa tu wananiita, wewe mbona wewe kama una neema fulani, mbona kama una neema fulani. I remember my best friend Happy akawa ananiambia wewe ni mtu fulani, wewe ni mtu fulani, wewe ni mtu fulani. Nikamwambia okay, wewe ni mtu fulani. Na kuja nakutana na watu wengine ambao hata hawanijui kabisa, wananiambia mbona wewe kama mtu fulani, mbona wewe kama una kitu fulani, wewe mbona kama una neema fulani. Hivyo baada ya hapo nakuja kukutana na my spiritual father, the very first day nakutana naye, akaniita madhabahuni, akaniambia naona neema fulani juu yako, wewe umeitwa kwa mtu fulani. Baada ya hapo nakuja nakutana na ndugu zangu wengine wa kiroho, hata hakuwepo siku ambayo baba ananiambia kwamba mimi ni mtu fulani. Na wao wanaanza kuniambia mbona nimekaa pale naomba Mungu akaniambia wewe una neema fulani kama ambayo mimi ninayo. So Mungu alitumia hizo njia zote kunijulisha mimi nani. Lakini pia akawa anatumia kuniambia mimi mwenyewe. Nilivyoanza kumsikia Mungu akawa ananiambia wewe ni mtu fulani, wewe ni mtu fulani, wewe ni mtu fulani. So vitu vyote, ndoto, watu wanaonizunguka, yeye mwenyewe, vyote vilinifunulia kwamba mimi ni nani. So usimlimit Mungu, usijifungie kwenye box kusema kwamba labda aliongea na rafiki yangu kwa njia ya ndoto, basi na mimi ataongea kwa njia ya ndoto. No, inawezekana wewe akakwambia kama Yeremia alimwambia, akakwambia direct. Lakini pia usiseme kwamba ataniambia direct kama Yeremia, inawezekana yeye akakwambia kwa njia ya watu wanaokuzunguka. So pay attention, tilia maanani hata maneno watu ambao wanakwambia. Lakini watu maneno wanayokuambia usijichukue tu wewe ukaanza kesho kujiita nabii, usijichukue tu kesho ukaanza kujiita mimi mchungaji, mimi no. Pima, pata uhakika. Kweli mimi Mungu, nasikia watu wananiambia sana mimi ni mchungaji. Watu wanasikia wananiambia bwana mimi nitakuwa tajiri. Watu wananiambia mimi nitakuwa mfanyabiashara fulani. Je, hichi kitu kweli kinatoka kwako? Ni wewe kweli ndio umenipa hii neema? Kwa sababu wakati mwingine watu wanaweza wakawa wanakuita hicho kitu, lakini it is not God ambaye amekupa hicho kitu. So lazima uwe makini ya kwamba kweli it comes from God au it comes from watu tu na hisia zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo vitu vitakusaidia. Pray, pray, pray. Ukitaka kujua kusudi lako, omba. Mungu atakufunulia kwa sababu yeye anajua wewe ni nani. Yeye anajua wewe amekupa vitu gani. And let me tell you, hata kama mchungaji wako atakwambia wewe ni nani, hata kama baba yako wa kiroho atakwambia wewe ni nani, lakini hatakwambia vitu vyote ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Trust me. But wewe unapoendelea kukaa na Mungu, yeye ndo atakufunulia una kitu fulani, una kitu fulani, una kitu fulani. And nikwambie hichi kitu pia, Mungu hatakufunulia kwa pamoja kila kitu ambacho uko nacho ndani yako. Unatakiwa kuelewa hivi. Kujitambua wewe ni nani ni safari. It's a processing. It's a journey, ni safari. Kama mimi jana tu nimekuja kujua kitu gani kingine ambacho Mungu ameweka ndani yangu. So ni safari, huwezi kujilimit kwamba mimi ni mtu fulani, ni mtu fulani ndio imeisha. Hapana. Inawezekana kuna neema nyingi ndani yako.
Unavyoendelea kukaa na Mungu, unavyoendelea kuomba, unavyoendelea kutengeneza mahusiano yako na yeye imara, unavyoendelea kutumia vile vitu ambavyo ameviweka ndani yako, atazidi kukufunulia vitu vingine ambavyo vipo ndani yako kwa wakati huo usivyovijua. I hope hii itakuwa imekusaidia. Next time nitaongelea namna gani unapotambua umebeba nini ndani yako, namna gani ya kukitunza hicho kitu, kitu gani unapaswa kufanya baada ya kujua wewe ni nani. This is Charity. Until next time, shalom.